Leo kuzindua mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda leo Jumatatu ya Mei 27 mwaka 2024 amezindua miongozo ya utoaji wa ruzuku na mikopo kwa mwaka wa masomo 2024-2025 na kuwataka wanafunzi kusoma kwa juhudi ili kunufaika na fursa zitolewazo na serikali kupitia mikopo na ruzuku. Miongozo iliyozinduliwa ni mwongozo wa utoaji ruzuku za Samia kwa mwaka 2024-2025, mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa shahada za kwanza kwa mwaka 2024-2025, mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada yani diploma kwa mwaka 2024-2025, mwongozo wa utoaji mkopo wa stashahada ya umahiri katika sheria mwaka 2024-2025 yani Postgraduate Diploma in Legal Practice. Profesa Mkenda amezindua miongozo hiyo katika viwanja vya shule sekondari Popatlai jijini Tanga katika hafla ambayo pia aliitumia kuzindua maonesho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Jukwaa lililojumuisha wadau wa elimu kuonyesha kazi za utafiti, ujuzi na kutoa elimu kwa umma kuhusu kazi mbalimbali za sekta ya elimu. Akizungumza kuhusu umuhimu wa wanafunzi kusoma kwa juhudi, Profesa Mkenda amewataka wanafunzi wanaosoma tahasusi za sayansi kusoma kwa bidii ili kupata ufadhili wa Samia Scholarship ambao unawalenga wanafunzi wa tahasusi za sayansi takriban 700 wenye ufaulu wa juu katika mitihani yao ya kidato cha sita. Samia Scholarship sio mkopo. Serikali itakulipia gharama zote za kujikimu, ada, gharama za mabweni, vifaa vya kusomea, ili mradi uwe unasoma shahada za sayansi, sayansi ya tiba, tehama, hisabati na uendelee kufanya vizuri katika vyuo vikuu, amesema Profesa Mkenda. Akizungumza pembeni mwa hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa HESLB yani bodi ya mikopo nchini Tanzania, Dr. Bill Kiwia amesema HESLB ipo tayari kuanza kupokea maombi ya mkopo na kuongeza kuwa miongozo iliyozinduliwa itapatikana katika tovuti ya bodi ya mikopo na Wizara ya Elimu yani www.hesb.go.tz pamoja na www.moi.go.tz kuanzia kesho Jumanne Mei 28 mwaka 2024 ili wanafunzi wasome kabla ya dirisha la maombi kwa njia ya mtandao kufunguliwa. Dirisha la uombaji mikopo kwa njia ya mtandao litafunguliwa kwa siku 90 kuanzia Juni 1 mpaka Agosti 30 mwaka 2024 ili kuwapa waombaji mikopo muda wa kutosha wa kujiandaa na kutuma maombi kwa wakati. Akifafanua Dr. Kiwia na kuwashauri waombaji wa mikopo, watoa huduma kwa njia ya mtandao yani internet cafe na umma kwa ujumla kuzingatia kusoma miongozo kabla ya kuanza maombi. Katika mwaka wa fedha 2024-2025, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 787 ambazo zitatolewa kwa wanafunzi wahitaji wapatao 252,245 wanaosoma shahada na stashahada katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu, amesema Dr. Kiwia. Akizungumzia kuhusu makosa yanayojitokeza mara kwa mara kwa waombaji, Dr. Kiwia amesema kuwa kuanzia leo Mei 27 mwaka 2024, mitandao ya kijamii iliyothibitishwa na HESLB itakuwa na taarifa za maombi ya mikopo kila wiki. Mitandao hii ya kijamii ni pamoja na Instagram, Twitter, Facebook yani HESLB Tanzania pamoja na YouTube ya HESLB TV. Kwa hiyo kwa tangazo hili ni kwamba mikopo itaanza kutolewa kuanzia tarehe 1 Juni mpaka tarehe 30 Agosti. Kwa hiyo wewe wapaswa kuzingatia na kujua kwamba muda wowote kuanzia sasa mikopo itaanza kutolewa. Hivyo kupitia chaneli hii ya Teacher Sharak YouTube tutaendelea kukufahamisha kuanzia kesho juu ya kozi ambazo zinapewa kipaumbele katika utoaji wa mikopo, lakini pia tutakufahamisha namna ya kuomba mkopo huu, lakini pia tutakuelekeza kadri tutakavyoendelea kuzipata miongozo ya utoaji wa mikopo kwa mwaka huu. Tutaweka uchambuzi wa utoaji mikopo kwa degree, tutaweka uchambuzi wa mwongozo wa utoaji mikopo kwa diploma na pamoja na Samia Scholarship. Hivyo endelea kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi murua na taarifa muhimu ambazo zitakusaidia kuiandaa future yako.